Ni design fulani kama Mange Kimambi ameendelea kuwa pasua kichwa kwa baadhi ya watu maarufu hapa nchini Tanzania. Sasa kama unakumbuka siku zilizopita, mawiki iliyopita alitoka kucharuana na mwanamama Zari, na hii ni baada ya kupata interview ya mume wa Zari. Sasa siku ya leo ni kuhusiana na Gigi Money. Kumetokea na gumzo kubwa sana kuhusiana na Gigi pamoja na Mange. Kimsingi Gigi ametuma maneno mazito ama matusi mazito kuhusiana na Mange, na Mange na yeye ameichukua fimbo ambayo huwa anamchapia Gigi Money, ni ile video yake ambayo ilivuja. Sasa Mange pia amejitamba pia kupitia video hiyo, ameingiza mkwanja mrefu sana zaidi ya milioni 13. Ikiwa leo ni birthday yake, amepata zawadi nzuri sana kutoka kwa nani? Kutoka kwa Gigi Money. Sasa ni kama watu wakamtania Mange kwamba unaonaje sasa mpe hata milioni 2 jamani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna moja kati ya fans akamuomba Mange, unaonaje kwamba mpe hata milioni 2 Gigi Money. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika, kanitukania wazazi wangu, kanitukania mzazi wangu aliyefariki pamoja na vitoto vyangu vimalaika, alafu nimlipe? Never. Tena bora angeishia huko mzazi, maana huko kwa mzazi nishazoea hata mishipa hunichezi, ila kwa watoto yameenda mbali. Mimi mtoto wake nikiamua kumtukana nitamaliza leo, ila sioni sababu ya kumtukana Maira. Ataniingizia ila gani malaika yule? Mimi niko very fair. Baada ya ile video ya Chuma mimi mwenyewe nilimtafuta Mbalulu nikampa mgao mzuri tu bila kuniomba wala nini. Hata ile kazi mpya ya Mbaruti pia nilimtafuta Mbaruti nikampa chake. I'm very fair. Video za connection huwa najaribu kuhakikisha na muhusika anafaidika. So ni design fulani kama Mange ameibua jambo jipya. Kumbe hizo video zinakuaga na amount of money, yani zinakuwa na mafao namna gani vipi. Sasa watu wakazungumza mengi, lakini the news ni kwamba bifu kuhusiana na Mange Kimambi pamoja na Gigi Money limemuingizia pesa ndefu sana Mange, na hii amelithibitisha pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo ni birthday yake, ni miaka 44, lakini ameingiza mkwanja mrefu sana. Kamwambia asante sana, thank you for the birthday gift. Wateja wapya 57,000 leo. Nilizani leo nitaamka na regular income ya siku zote, ila kaamua kunipa the best birthday gift of my life. Seriously, I'm 44 years old, sijawahi make pesa kama hii siku ya birthday yangu. Hizi ni pesa I make nikiwa na content kubwa, ila sijawahi kupata content kubwa siku ya birthday yangu. Sasa Mange ya kuishia hapo, ameendelea pia kunadi kuhusiana na mkwanja ambao ameongeza kupitia Gigi Money, na pia kuna habari ambazo ameziposti leo kuhusu Gigi Money, ni zile clip zake na video zake ambazo zilivuja akifanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye anaitwa Chuma cha Chuma. So ni design fulani kama Mange ameendelea kuwapasua kichwa kama ambavyo nimesema hapo awali kutoka kwa wasanii. So unaweza pia kudondosha komenti yako kuhusiana na hili sakata la Mange Kimambi pamoja na Gigi Money. Lakini pia unakumbuka wiki iliyopita tu Mange Kimambi alikuwa na bifu zito pamoja na Zari ambao walitupiana maneno, walitukanana kuhusiana na shape na nini, na Mange Kimambi amekuwa akiingiza mkwanja mrefu sana kupitia Mange Kimambi app. Hii ni baada ya kuwa na content za aina mbalimbali, za watu wa aina mbalimbali. Mimi ni Tifa TK. Kwa updates kama hizi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out. Thank you.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.